Sawa.
Usiniambie sawa, cha kufanya ni kuondoka kwenye huu mtaa. Pumbavu. Nitakufanya kitu kibaya, nitatoa hichi kichwa hichi niondoke nacho nenda nacho nyumbani. Fala wewe. Nitakuongeza ulemavu. Mpumbavu.
Mitihani ya dunia ni mingi na twandama, nikijiuliza sipati jibu, inazua tafarani mingine lawama. Misukosuko siku mchana, mpaka mingine inazua lawama, tafara na tuelewane dere tunagombana na shida tamaa tumeumbiwa tuweze kuziepuka, tumuogope Mola, tutajibu nini kesho tukifika? Mitihani ile mitihani, mitihani haitushi mitihani, mitihani ile mitihani, mitihani haitushi mitihani.
Mjomba, habari za mida?
Nzuri tu. Shikamoo.
Marhaba. Aha. Hawa wenzako wako wapi? Mbona sijawaona?
Dada ADELLA katoka. Na Fina naye katoka. Sijajua ameelekea wapi.
Okay. Sawa, sasa mimi kabla sijaenda kujimwagia na kupumzika kidogo, acha tuongee kile ambacho ulitaka tuzungumze wakati ule, wakati mimi natoka, kuhusu yule rafiki yako ambaye amekuja hapa siku ya leo. Sawa sawa. Hebu tuzungumze basi. Na kwanza yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo, yani ameenda wapi?
Dada ADELLA alirudi. Alirudi akaanza kumfokea. Sijui kwanza akaanza kuniambia mimi kwamba simtaki yule, namchukia, naomba atoke humu ndani. Yani maneno ni mengi kiukweli. Yani kiufupi anamchukia. Mwisho wa siku kamfuata mpaka hapa tulipokaa sisi. Kamfuata kamfukuza mbele yangu. Kiukweli mimi sijapenda, yani najisikia huruma, najisikia vibaya sana. Yani afu ukiangalia yule pale anaumwa, ni kipofu, hana mwelekeo. Kikachukua hatua kumfukuza. Yani kiukweli imeniuma sana, yani mjomba, sio siri. Yani kitendo kile hakijanifurahisha hata kidogo. Ila akachukulia tu simple, ila tunatakiwa uwe hata na utu basi. Yeye hana.
Kwa nini ADELLA amefikia kufanya vitu kama hivyo? Aliyakuwa nyinyi nimewafundisha nidhamu, upendo, kuheshimu watu na kustiri watu. Kwa nini afanya kitendo cha kijinga na cha kipumbavu kama hiko?
Ni kweli umetufundisha upendo, utu, jinsi ya kuishi na watu kwa upendo. Ila yeye hilo kalisahau. Kafanya anavyojua yeye kama dada. Mimi sikuweza kuongea chochote sababu kashaniambia ninyamaze. Kamtimua, yule ni kijana mwenzangu. Mpaka sasa hivi sielewi alipo, kama yuko salama ama la.
Kiukweli kitendo alichokifanya sio kizuri na tabia hiyo aliyoifanya sio nzuri. Mimi binafsi yangu sijaipenda hata kidogo. Na huyo kipofu anapatikana wapi?
Anapatikana maeneo fulani hivi napajua.
Hebu twende. Ndugu zangu, mimi ndo nimeitisha kikao hiki, na hiki kikao nimekiitisha kwa sababu maalum. Sasa kabla sijaendelea na chochote, nataka nikuulize ADELLA, unamfahamu huyu kijana?
Simfahamu.
Dada ADELLA, umfahamu huyu? Wewe si ndio ulomfukuza huyu? Unasemaje umfahamu? Mungu anakuona, ongea ukweli.
Mimi? Wewe, mimi nimemfukuza, mimi namfahamia wapi jamani? Nimemfukuza saa ngapi?
Acha uongo mbele ya mjomba. Huyu ulimfukuza, usinifanye mimi sina akili.
Eti Fina jamani. Mimi kuna muda nilikuhadisia kwamba kuna kijana hapa nyumbani alikuja.
Kijana yupi dada?
Wewe bwana, muda ule si nilikwambia kwamba kuna kijana alikuja?
Sasa mimi nawezaje kumfukuza jamani?
Nisikilizeni kwa makini. Tena mnisikilize kwa makini sana. Hasa wewe Adela. Unajua wewe ni mtu mzima. Baada ya mimi wewe ndio unayefuata. Sasa kama wewe ni mtu mzima unashindwa kutumia hekima zako, busara, unafanya mambo ya kijinga na ya kipumbavu, hii haiko sawa. Unawezaje kumfukuza kijana kama huyu ambaye hana kosa lolote, hajakukosea au mjui, ndio kwanza umemuona na yeye ndio kwanza nakusikia kwenye masikio yake, alafu unamuongelea mambo ya kijinga ya kishenzi, unamfukuza. Wewe ulishawahi kuona wapi hiyo tabia? Nani alikufundisha? Kama mimi mjomba yenu muungwana nawafundisha hekima, maarifa na ustaarabu, unawezaje kufanya vitu kama hivyo? Sasa kama nitaondoka hapa mwezi mzima, unaweza kuishi na watu kwa ustaarabu wewe? Unaweza kuishi na watu kwa hekima? Hivi unajua kama Mungu huwa anakuletea watu kwa sababu? Mungu anaweza akawa amekuletea huyu kijana kwa mitihani tu na majaribu, lakini wewe ukamfukuza huyu mtu, kumbe ndo alikuwa baraka kwenye maisha yako, lakini hilo jambo ukalichukulia la kawaida, yaani kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea. Sikusemi kusema kwamba nakudhalilisha mbele ya umati wa watu, lakini tayari huyu kijana ulishamkosea. Sasa kama mdogo wako Raji anaweza kujua hekima ni nini, utu na ubinadamu ni kitu gani, vipi kuhusu wewe mtu mzima mwenye akili timamu unashindwa kuelewa kuhusu busara, nidhamu na upendo? Sasa naomba mnisikilize nyinyi wote kwa pamoja. Huyu kijana nimemrudisha mimi. Mimi kama muungwana nimemrudisha na nasema yafuatayo, na nyinyi wote natakiwa muyafuate. Huyu kijana ataishi hapa, atakaa hapa, atakula hapa, na huyu kijana tutamtambua kama ndugu yetu. Sitaki kusikia mtu anatoka pembeni anakwenda kusema yule kijana tumemuokota tu amekuja pale, amekuja kusaidiwa sio hivi na hivi. Sitaki kusikia hayo mambo. Sisi familia zetu hazijatukuza hivi. Na nyinyi pia wote kuanzia Raji, Fina na wewe Adela, mimi sikuwalelea hivi na sikuyafundisha haya. Nimewafundisha hekima, maarifa, ubinadamu na utu, moyo wa kujali na kuheshimu watu na kusaidia watu. Mungu ndo anataka hivyo. Rol, karibu sana.
Ah, asante sana, ila mimi siitwi Lolo, naitwa Lole.
Sawa, unajua tena kwa Afrika, unajua ukishakuwa hujamfahamu mtu vizuri ndio unakuwa unatamka hivyo. Sasa Fina, nadhani utakuwa umenielewa kuhusu nilichokizungumza. Sitaki mumtofautishe, muoneshe tofauti yoyote.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio mjomba.
Ehe. Adela, umenielewa? Sio yaani unaposema maana yake nini? Ukisema maana yake ni kama vile hujataka, unalazimishwa. Sema nimekuelewa mjomba.
Nimekuelewa mjomba.
Hiyo ndo maana yake. Raji, utapumzika naye ndugu yako kwenye chumba chako na vizuri.
No.
Mtalala wote, mtapumzika wote. Huyu ni ndugu yako kuanzia sasa. Najua una hekima sana. Sawa sawa.
Sawa mjomba.
Sasa baada ya hapa mimi nimemaliza kikao na nimefunga kikao, sitaki kuona mjadala mwingine wowote.
Karibu sana bwana rafiki yangu. Jisikie uko huru, eh? Na huyu ndo mjomba muungwana, ni muungwana, yaani unavyosikia muungwana, muungwana kwelikweli, ana upendo, eh?
Anaonekana yani, anaonekana kabisa muungwana kila sehemu.
Mm.
Hivi ni mweusi au ni mweupe?
Ah, huyu bwana maji ya kunde mjomba yetu.
Ah, kwa hiyo moja ya kunde atakuwa na kitambi huyo.
Akosi, ndo maana mjomba. Alafu pia ni mtoaji sana, yaani yeye kama kuna kitu najisikia kumuomba anakupa.
Ah, afu ushawahi kusikia neno la mjomba ni mama? Basi sasa hivi utaanza kumuita mama, sio mjomba tena.
Mjomba ni mama, basi tutaanza kumuita mama huyo.
Majata, karibu.
Hivi una akili kweli wewe? Hivi akili yako ina chaji kweli wewe? Mbona unafanya mambo ya kipumbavu? Jana nilikwambia uje nyumbani, haukuja. Ni sababu gani ambazo zilikufanya wewe usije nyumbani?
Lakini unajua nilikuwa na msiba, na ukizingatia kulikuwa na wageni, kuna wageni kutoka mkoani walikuja pale nyumbani, na pia mimi ni mjukuu. Ulitaka niache watu pale nije kwako kweli?
Msiba. Msiba sherehe. Na kama ingekuwa haiwezekani wewe kuja, si ungenipigia simu? Na hata kama simu ilikuwa haiwezekani, jana wakati ninakwambia ungesema haiwezekani. Mimi nilikuwa nishajiandaa. Wewe unajua jengo ambalo nilikuwa nayo jana? Mimi nilikuwa tayari nina utayari. Afu wewe unachukulia poa, unachukulia hizi. Au mkoani ndo anakulisha wewe? Unakuja kuniambia sisi nifanye. Kwa hiyo ni baada ya mimi kupa zile hela, kula, kuenjoy, kusherekea, kulewa, ukaamua na ulewe na watu wa mkoani.
Lakini Majata, juu unakosea sana. Kumbuka mimi nilikuwa msibani, ningewezaje kuaga pale?
Msiba. Msiba usherehe. Si nilishakukataza toka jana usiite msiba. Ile ni sherehe.
Majata, unanipiga.
Nimekupiga? Yaani nimekuonja unaniambia nimekupiga? Sasa nataka nikupige hapa hapa kwenu na kubonda mpaka useme wewe.
Hivi mdogo wangu alichokiongea mjomba umemwelewa?
Ndiyo, mimi nimemuelewa kwa sababu alikuwa anatuambia kuwa tumpende tu yule kipofu, awe tu kama ndugu yetu, tusimtenge, tuenee pamoja.
Mshenzi mkubwa wewe. Umpende kama kaka yako kuzaliwa naye, umezaliwa naye wewe yule. Unamjua wewe yule kipofu? Unajua alipotoka? Unamjua mamake, familia yake wewe unaijua? Unasemaje umpende sasa? Ina maana sasa na wewe ushafuata nyendo za mjomba, si ndio? Sasa hivi hutaki kabisa kunisikiza mimi dada yako. Nataka nikuulize swali dogo tu moja. Wewe mjomba umezaliwa naye? Wewe umezaliwa na nani?
Hapana dada. Wewe
Mwingine?
Raji.
Sasa huyo mjomba anaingia ingiaje sasa hapo? Wewe unatakiwa kumsikiliza ni mimi, mimi ndo dada yako. Sawa? Mjomba sio ndugu yetu, sio unanielewa? Mimi ndo damu yako na Raji. Sasa kwa nini umsikilize mjomba? Sio unanielewa? Naomba ufate njia zangu. Yule kipofu yule, sitaki uwe na ukaribu naye, sitaki mazoea naye, sitaki hata umsalimie. Na ukipika chakula, kula peke yako. Kula wewe na Raji. Yule usimpe chakula. Sio kama unanielewa?
Lakini dada, unakumbuka mjomba alitusisitiza kuwa tusimnyanyase yule kipofu, tumchukulie kama ndugu yetu tu, tumpende kama anavyompenda Raji.
Yaani una bahati tuko barabarani ningekukanda makofi wewe. Ina maana kichwa chako hakielewi. Ninachokuambia mimi hapa ni kitu gani? Ina maana hiki kichwa chako hakielewi. Ninachokuambia unielewi, unisikii. Nimekwambiaje?
Sawa, nimekuelewa dada.
Yaani kwanza leo mimi ndio role model wako na ufanya mimi na wewe ndio unatakiwa ufanye. Kwa sababu wewe ni mdogo wangu, wewe ndio damu yangu. Mimi nikiongea inabidi ufuatishe, matendo yangu fuatisha. Ah, tuondoke.
Sasa nisikilize. Kilichotokea kiishie hapa hapa. Kiwe kimeisha hivi. Sasa tena mama yako akirudi umwambie hivi. Kwa sababu majibu yako machafu ndo amefanya mimi hapa nikupige. Na mwanamke akikosea inabidi akae. Umenielewa? Na kuuliza nimekuelewa nikupige tena?
Nimekuelewa.
Sasa sikiliza. Chukua bwana. Hiyo 20,000 utanunua mchele, viungo vya pilau, utanunua na kuku. Sawa? Na hapo hapo kwenye hiyo 20,000 hapo upate na bia mbili. Soda hapo unapata na maji yako ya baridi kabisa. Sawa? Inabidi upike sasa, upike vizuri na kachumbari, uchukue na nyanya za kachumbari kabisa. Upike, ule ushibe, bia unywe. Sawa? Unywe na bia. Mamako mwekee vizuri, akirudi akute chakula tayari kimeshaandaliwa ale. Na bia unywe. Hilo usisahau. Na soda hizo, soda ni za mama. Sawa? Sawa?
Sawa.
Na ninapokuwa nakuuliza unijibu. Kwa sababu unaweza kukuta sikuuliza afu nakupiga kipigo cha mbwa mwizi. Takubonda. Sawa. Ah. Shika na hii. Hii ya boda boda. Baada ya kula na kunywa inabidi uje nyumbani. Kwa kile kiporo ambacho tulikiacha jana inabidi leo tukimalizie.
Mitihani ya dunia ni mingi na twanda, nikijiuliza sipati jibu, inazua tafarani mingine rawa. Misukosuko siku mchana, mpaka mingine inazua rawa. Tafara na tuelewane ndere tunagombana na shida tamaa tumeumbiwa tuweze kuziepuka, tumuogope Mola, tutajibu nini kesho tukifika? Mitihani ile mitihani, mitihani haitushi mitihani, mitihani ile mitihani, mitihani.